Hi guys, welcome back to my channel, and for those who are new here, my name is Cynthia Odolo, and as you can see by the topic of today, our talk show is, we are mainly going to talk about the things I don't tell you about entrepreneurship, and I have two wonderful guests with me, and I'll give them the chance to introduce themselves.
My name is Esther Boyani. I'm an entrepreneur and also an aspiring actor.
My name is Moses Atina. I'm the director of Autos Group Limited.
And they can call it Zazi.
Ama baba ya
Ati baba yao.
Fedi.
So how has been the journey? When did you start your entrepreneurship journey?
It was after campus. I decided to go on entrepreneurship since I couldn't land a good job. My first business was a combination of a salon and a barber shop. I tried it for quite some time, but then I had to relocate because I was sick. I had to go to the hospital for medication. And then by the time I was back, the business had already collapsed, so it was difficult.
You had no people working under you. You had no team that could take over when you are away.
I had, but managing them from a distance, it's very difficult, especially when you're not sure if they're handling.
And it was a new venture for you.
Yeah, it was a new venture. I had not started any other business, so I thought that I could maybe succeed. So when I got sick and I was hospitalized for some time, there was mismanagement of funds. By the time I was back, it was difficult.
So that's how the business went into drain.
Yeah.
Let's get to hear from Moses. How has been the journey been to you?
Journey mi nilianza far back. Back in campus.
Ongea na nguvu.
Na eh?
Ongea na nguvu.
Journey nilianza far back in campus. That was around 2014. Nilianza with small businesses hapa ya kunifeed ile tu ya ku get money kwa pocket. Ndio niweze, unajua back in campus si pesa ya pero haitoshi.
Yeah.
So you have to chip in juu ya raha, you have to go out with friends.
So this is the very, very first business you started.
This is the very, very first business. So I used to cook mandazi from my hostel. Then I hawk it around hostel zingine. Juu unajua
How did the idea come up?
idea hata ikutoka kwangu. Idea ilitoka kwa friend. Nilikuwa na beshte, we grew up together in Kiritiri, that is Embu County. Yeye alikuja na this idea juu alikuwa anataka kufacilitate vitu mob. Alikuja na idea that kama tunaweza venture ka kitu kadogo tupate do ya mfuko, juu we used to love liquor very much. Na sasa do ya liquor iko inatosha juu kila Friday lazima turn out.
Yeah.
Sunday lazima turn out juu Sunday ni reggae, Friday.
So the main reason for you guys to start the mandazi business was to sustain your partying life.
Main reason yeah, hiyo ndio ilikuwa main idea behind business. Juu sisi tulijua ile amount napata nikimake profit ya 6, so hiyo naweza afford chupa moja.
Oh.
Biz ikigrow ni make profit kubwa, at least naweza piga sherehe vizuri. So hiyo ndio ilikuwa idea. Idea ikuanga ya eti niweke establishment kubwa ni grow from hapo nikue kama kina Kirubi ama idea ilikuwa tu ni day in day out, ni ilikuwa ile pesa ya inaingia kwa mfuko ikitoka.
Oh yeah. Where did you get the capital from?
So Brayo came up, Brayo alikuja na idea akaniambia, Samo say, yeah, used to be one of my friends.
So Brian is one of your friends?
So we disconnected long time ago.
Yeah.
So akakuja na idea akaniambia kama tunaweza pata kanini capital kidogo, hata ilikuwa inahitaji capital mob, ilikuwa inahitaji karibu 1200 juu tulikuwa tunahitaji jiko, tunahitaji frying pan, tunahitaji mafuta na unga mbili tatu, sugar na baking powder pekee kujamstart.
So how much was it in total to come up with all this?
Hiyo ukipiga juu tulinunua mafuta ile ya kupima ya fuso, jiko tukanunua ya so mbili, alafu ile karai tukanunua ya so mbili, hiyo ready ni so nane.
Yeah. Yeah.
Haya, unga tukanunua packet mbili, hiyo time ilikuwa so hiyo ni so mbili. Tukanunua baking powder ya so ile packet tu nzima, hiyo ready ilikuwa 1100. Ndio ilikuwa starting capital.
So your mandazis were just basic mandazis.
Ilikuwa basic, hizi ilikuwa basic, but selling point ilikuwa that tulikuwa tunaambia watu ni mahamri.
What goes, goes, kaende. Yeah. Oh.
Mandazi ni ya kawaida. Mandazi ni kawaida, lakini naambia watu
You were telling people they were mahamri. You want to tell me there were no Coastarians in your school? Because Coastarian people know what mahamris are.
walikuwa, but ukiwa convince you can, unajua kuna lugha yako, business ni lugha.
Yeah.
Unaweza chapa lugha mtu, unaweza ambia hata mtu hii ni kitu kingine anaamini. Unaweza kata, si unaweza kata dogi mkia na ikwe ratatouille.
Na mtu haamini. So biashara tu ni kuongea.
Oh. So the capital came from you and Brian. So you guys combined.
Tulicombine, tuligawa into half so that if juu tulikuwa tunajua pesa inaweza tu separate.
Oh yeah.
So ukigawa into half, huyu jamaa profit ikikuja pia mnajua mnagawa into half kuliko mtu acontribute a certain percentage, mwingine akicontribute a certain percentage.
Yeah.
Juu biashara ikiboom, huyu atataka atafeel pia yeye ameput in work, hata kama kuput in a lot of money.
Oh yeah.
Juu mliput in 1,000, si ndio?
Yeah.
Ikaleta 3000. Hii 3000 ndio yenu.
Yeah.
Hii 1000 hata kama alitoa tu, so yeye pia aliput in work, ana deserve a part of that.
Okay, let's get to hear from Esther. So where did you get your capital from to start your business?
Okay, I was financed by my mom. Yeah. After I told her that I wanted to do business, she was very grateful to us.
How did she take it at first? Like when you went with your idea, "Mom, I want to do this and this and that."
My mom,
It was just after you finished campus, right?
yeah, I finished campus. Then after campus,
Wait, how old were you by then?
I was 21.
21.
Yeah.
I doubt if 20. Oh, okay.
Yeah, I was in an acting group for a period of time. It didn't suit me. That was after campus. So I went to my mom with an idea to start a business. My mom, she's quite understanding. So when I told her, she was okay with it. She gave me some capital and I started. Now, the biggest challenge when you're starting a business, it's
So it was your idea and the capital, and you're the very same person who was supposed to grow the business by yourself. You didn't have like a friend or anyone, a partner.
I didn't have not really like a partner.
Yeah.
It was like a business associate. Yeah, was helping me with consulting, marketing. So yeah,
So, but how old are you right now?
right now I'm 24.
You're 24. Wow.
Yeah.
And you're already owning a business. Hey.
Yeah.
Okay. Wewe utakati part ingine. Nafaa kusema nini?
Haya, twende. Tunaendelea.
So how did the business, hey, we utakati to your part. So how was the business ama how was the what?
The business,
Wait, nataka kukuuliza. So how did the business? So like you said, na Moses, so we were talking about you guys already came with the capital and you decided we are going to start this mandazi business. So how did you get someone to cook the mandazis for you, or you're the very same people who are cooking and selling the mandazi at the same time?
Lucky for me nilikuwa na mabeshte kadhaa campus. Nilikuwa na few good friends. In fact, nilikuwa na circle ingine poa.
Yeah.
Juu ile time hata nimechoka, wangekuja wanisaidie kupika. So tulikuwa tunaifanya juu sherehe tulikuwa tunapiga wote. Mimi nikiona kitu, sherehe ni wote.
You were paying them out, they were just doing it out of friendliness?
At the end of the day, I'm making my money kupiga sherehe.
Those cooks.
Na nikienda kupiga sherehe nitapiga na wao.
Oh.
So ile wakijua that leo ikijipa, yes, sherehe for service, walikuwa najua saa leo ikijipa poa, sherehe iko sawa.
So it was sherehe for service.
But money flow ilikuja, biashara ilipick. In fact, immediately biashara ilipick immediately. Juu tulikuwa na strategy nzuri, tulikuwa tunajua kuongea na watu, you are friend of the people, tulimake our customers our best friend. Juu leo na leo tukikuja kwako, kesho ukinunua kwetu constant tunakuongeza. Ile siku tunajua uko low, si tunajua tunaweza pika in bulk. Sasa ile yenye itabaki wewe utakuwa wewe ndio tutapelekea. So hivyo ndio tuka create loyalty. So ika grow, ika grow, ika grow, ika grow, tuka decide kushift sasa. So pesa ikakuja, pesa ilikuwa yani, ilifika time that we tunge make for a period of 1 to 3 hours, tuna make 1 to 3 hours, tuna make almost 1,000 ama 1500.
Yeah.
So tuka save, nikapata na good friend of mine hadi leo, tuka come up na venture ya biashara. Tulikuwa tufanye cocktails, shisha na tu snacks. Bad thing, immediately tumepurchase kila kitu, ndio ban ya shisha ilikuja.
Yeah. When was Shisha banned, by the way? Was it 2019 or 2018?
Shisha ilikuwa ban, no, seven, ilikuwa 17.
2017?
17 after tulipurchase pot sita, tumetengeneza viti, ndio tunataka sasa kufungua biashara ya shisha.
Yeah.
The next day partner wangu ananipigia, ananiuliza, "Umeona news? Shisha imebaniwa." Already tushaeka rent kwa the place. Huyo jamaa ametupea, tumeweka 27,000 rent. Huyu jamaa kumwambia sasa vile shisha imebaniwa, si tu shift tuingie kwa liquor business, akatuambia tuwezi fanya liquor business na yeye Juu yeye pia kwa hiyo same building ako na biashara ya liquor, tutakuwa tunakuja competition, and since we are students tunaweza attract competition, tunaweza attract customers, tumnyang'anye wote.
Oh. Oh.
So hiyo ikaenda under, the shisha business.
So you guys had to resell the shisha pots.
That the shisha, no, hata tunge resell, who
You had to resell the
Nobody will buy.
was going to do the business? So hiyo tuliamua kuikeep nini, to keep around for personal stuff, yeah.
Entertainment.
Entertainment. So
Alafu ndio sasa tukaingia business number 3. Business number 3, tukabuy fridge, oven.
upatie hata sister kwa chance yako.
Sawa. Tukabuy fridge, oven na kupea tu background.
Yeah.
Tukabuy fridge, oven na blender.
Yeah.
Blender ilikuwa ya sherehe. Tulipenda sherehe. Back in campus, haufikiri tomorrow.
So hizi biashara zenyu mlikuwa mnazichapa mainly based on sherehe.
Based on sherehe. Juu sisi tulikuwa main nini ya biashara ni kusustain me zile needs zangu. Juu mwisho wa siku mimi nataka kukata maji. Mwisho wa siku nataka, tulikuwa na saying, when you go out, you go to show out.
When you go, you go big.
When you go out, you go to show out. Ukienda leo, kama ulikuwa uliball hivi, kesho lazima watu wakugundua, uwezi, lazima maintain standards zako ama u upgrade. So biashara zilikuwa tu za kuleta do, kuleta do, kuingisha na kutoa.
Yeah. Yeah, as we were talking, we tulifika part gani? Yes, you pitched the idea to your mom, she gave you capital, ukaanza biashara ama how did it go? I don't understand.
Yeah, after that I had to buy equipment for the salon and barber shop. Then I went sourcing for employees who will work for me. It was difficult because getting someone who's trustworthy enough to bring to your shop to work under you, and it's very difficult, especially when you are conscious about time, when they arrive at work, when they leave. So I had to go through about 3 people before I found the right person. Yeah, and still it was very difficult because people have
This is the very same business that went down on drain.
Yeah.
So like right now, currently, what are you currently doing right now?
Currently, I'm pursuing poultry farming. Yeah, I'm trying.
How has it been so far?
It's been good. I've not found any difficulty since it's in the land where I stay.
The very same business you told your mom the very same idea. She didn't take it in a certain, nilikupatia capital kwa biashara yako ya kwanza ilianguka. Akwa like a bit, are you sure about this?
No, after the business went under, she came to me and she told me that she couldn't finance me in any business.
Yeah. So this second business, you had to finance it yourself.
Yeah, I had to finance it myself.
Wow.
So what I did, the stuff that I had purchased, I had to liquidate them so that I could find money. So then I started to purchase chicks.
Was there a market for it? Was it easy to...
I had someone who had a poultry farm, so getting the chicks was easy and available.
No, I'm talking about the equipments you had for your barbershop and the salon. Where did you take them?
I sold them. Yeah. Of course, I had to sell them at a lower price. It was a loss, but at least it helped me to start another business. Yeah. So I'm continuing with the poultry farming, which has been good.
That's nice. At your age. Hey, that's nice. Okay, guys, they've talked about their journey, how they've been into their businesses, and let's go straight to the point and get to ask them the things they wish someone told them about entrepreneurship before they ventured into they ventured into entrepreneurship. What do you wish someone told you before you get into a business?
It takes a lot of time for business to grow. Si udhaningi ukianza biashara leo umeomoka kesho.
Yeah.
But kwa ground vitu ni different. Unacheki biashara zingine utakingi a month, zingine utakingi 6 months. The highest najua kuna hata zenye zinaweza enda several years before zi break even. So I wish nikianza biashara mtu angeniambia ita take time before upick. Juu kuna biashara niliachia katikati juu nimeona the first month, second, third, fourth, fifth, kama ija break even hadi saa hizi, hata hizo zingine sijaona mtu.
Yeah.
Alafu hii demography ndio bado na deal nayo, hao watu watakujaje kwa clients wangu na wajakuwa
Okay, what was the problem? Why was the business not picking up?
juu because unaona business ilikuwa ya spare parts za nduthi, ina taking time.
Yeah.
Ndio clients wa kulearn.
Where was your business located?
Fundi, Kupata fundi nilipeleka Kisii Town kupata fundi. It's very hard upate fundi haraka.
Fundi one.
Fundi wa nduthi.
What do you mean by nduthi? Because there are certain people who are watching and they're like, "What's nduthi?"
Oh, motorbike.
Oh, okay.
Hii gari ya miguu mbili. Gari ya miguu mbili.
Motorbike. You've just explained it well. Yeah.
So it's hard upate kwanza before you sell, unajua kuna watu wanatakanga genuine na kuna watu wanatakanga number 2. So lazima u understand clients wako. Mimi kama kuna
What do you mean by genuine and number two?
Number 2 ni tuseme iko ni quality poa, si fake.
Yeah.
Juu ina serve purpose, but haikui produce na the company that inafaa kuproduce hizo.
Oh yeah.
Ni another person ameventure kufanya hiyo biashara. Ni kama wewe unaweza fungua biashara ya chipo na kuna Kenchic, but wewe una produce quality poa same as Kenchic, but
Yeah. Yeah.
Like,
wewe vile umejibrand wewe si Kenchic.
Venye umejibrand ama yo so
Mtu anaweza sema utakula chipo ya Kenchic kama utakula ya nani.
yeah.
Yeah. So number 2, unaona sasa kama competitor alisema mimi nauza original.
Yeah.
So watu watakangi original. Nilikuja kupata a lot of my clientele ni watu wa number 2. Yeye anataka kitu nduthi nitakimbisha 3 months, by the time mwenyewe amenifuta job, nitamwambia ninunua genuine na sijanunua genuine.
So wewe ulikuwa unauza original but hao watu wanataka number two.
Nilikuwa mixture zao.
Oh, mixture zote.
Nilikuwa mixture zao, nilikuwa na crocodile na nilikuwa na original.
So you got to learn your clientele.
Nilikuja kulearn. Sasa by the time na break even, ni ile wakati nisha give up.
Yeah.
Sasa juu sasa nilikuja ku notice that badala ya kuuzia watu wa nduthi direct, si ni supply hizi maduka ndogo ndogo zinatengeneza nduthi.
Nice. Yeah.
So kuzisupply, by the time na supply, hiyo cycle ikiisha, ikianza fresh unapata bado, unapata ndio ilipata nini imeingia, COVID imeingia vizuri, COVID imeingia.
Wewe hizi biashara zako zinakuja ziliingia tu time ya COVID.
COVID COVID, yeah,
Ile ya shisha inabaniwa.
hiyo shisha ilibaniwa.
Saa hii COVID inaingia.
COVID imeingia. Hauwezi enda hizi spare za nduthi unatoa Uganda, hauwezi enda Uganda. Hauwezi enda Uganda.
Yeah.
So huyu client hauwezi kuwa unamwambia kila siku eti bado bado bado, we chill, we chill. Atatafuta ule mtu mwenye anamsupply faster. So biashara si eti ilienda under, but niliona it's a bit stressful na kupata commodities ni ngumu.
Yeah. Oh yeah. Let's get to hear from Esther. That's one thing you'd wish someone would have told you about entrepreneurship before you started your journey in business?
It's patience, hard work, and creating a good business relationship with customers, clients, and business partners. Yeah.
By business partners, you mean you also have to create connections.
Yeah, you have to create connections in case you want maybe like supplies, like you have to create a good business relationship with your supplier to ensure that maybe if you purchase your goods, they arrive on time, they arrive in good conditions, they are of good quality.
Yeah.
Yeah.
So like for example,
Yes.
I'm supposed to work in a room and that room has business potential people. How am I supposed to present myself and how am I supposed to be equipped for these people to know what I'm doing?
First of all, a good friend of mine usually,
Because you get a lot of people when they see certain type of people, unajua watu wakubwa wakubwa, they get to shrink, wanashindwa watafanya nini, zile points zenye ulikuwa nazo kwa akili zote zime disappear. How do you get to present yourself to avoid hiyo kukuwa na lack of confidence?
there's a good story jamaa wangu, there's a good story pastor wangu aliniambia.
Yeah.
Walikuwa kwa crusade, a certain person alikuwa na ushuhuda. That's a testimony.
Hizo si Nigerian movies zako.
So si Nigeria movies. So aliandika ushuhuda kwa pepa, si ndio? Pepa ikabloiwa na wind.
Yeah.
So ako ame internalize ile kitu anataka kuongea. So the moment alipewa hakuwa na anything. So ndio approach hawa watu lazima ukuwe unajua pali unaenda, unajua kitu unataka, umefanya research zako.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu inaitwa feasibility research report.
Yeah.
Unafaa kuangalia market, unaangalia financial aspect of it, unaangalia payback period of it, unaangalia vitu nyingi, factors nyingi. Uki consider hizo factors, ukiziput into paper and pen, unaandika proposal. Sasa hizo factors zote ukishafanya research, unaiput it into paper and pen. There is a lot of guys huku nje wako na a lot of money. They don't know how to use hiyo pesa. Lakini wakipata vile hiyo pesa inaweza zaana kesho na kesho, na umempea assurance that kesho yake akiweka pesa yake mahali hapa, in 2 or 3 months atakuwa able amerecover pesa yake na amepata something juu. Ni rahisi ya invest.
Aya, for example, Wewe ni mwananchi wa kawaida, Obama ako hapa, umepatiwa 5 minutes ujiintroduce kwake.
5 minutes ndio nasema ukijua pale kuna mtu utaamsha katikati. Mimi
Kuna tu vile tu kuna watu wengine you're seeing a certain person and then you're like, "Oh my God, how do I start?"
nakwambia
Kila kitu imetoka.
jama ukimwambush saizi impromptu, mwambie akwambie nini anataka kufanya life na hizi fanya, hata it take time, umpe time akae chini, ata overthink na atacook a lot of things, atacook a lot of things. Ule mimi kama niko ready na niko na idea na niko na kitu na pursue, nikikuwa approach saizi nitasema ile kitu najua na najua itani bring a lot of benefits, but ka sikuwa na idea ndio nitapanic.
So how are they supposed to present themselves?
The easiest way, the easiest way, kwanza ujue what you are good at.
Know who you are, ama?
Yeah? Wanasemanga turn your passion into a business, ndio utaifanya with ease. But ukiwa there for money, unajua inakuwa stressful na a lot inakam. Namba pili, jua kujicompose. Vitu zingine zinahitaji tu courage. Usiende ukapanic ukamwambia leo mtu amekuwa approach a good person ako na enough money, umwambie naweza fanya poultry farming, naweza fanya biashara ya nduthi, naweza nunua shamba mahali.
I'm a jack of all trades.
Wewe una jump from this place to this place.
That's how they usually put it.
Alafu never have a plan B, have a plan A. Na plan A ikifail, bado baki na plan A. Ukiwa na plan B, you are planning for failure.
You're planning for failure.
But what do they usually tell us? You always have a plan B.
Mimi naweza kuambia kwa biashara, always have a plan A.
Ama hiyo ni yako yenye umejiletea sahi. Kwa biashara sila.
Ukiwa na plan B unajua, ikianguka leo si niko na ile stuff nita bounce back. But ukiwa na plan A unasema die, do or die, lazima hii succeed, so you'll go out of the way.
I still have this one.
But ukiwa na plan B, asema leo nikianguka, niko na hiyo.
Like, even if this fails, I have the other.
Kama uko na biashara, tuseme for example uko na biashara ya nduthi, uko na nduthi ingine, unasema hata uko na nduthi mbili, umeemploy mtu mwingine, unasema leo hata nikilala kuna jamaa ataniletea do.
Ule mwingine ataleta pesa.
So wewe utagrow, utabaki the same same stack. Ndio maana unaona watu
So when you left campus, you just ventured into entrepreneurship, ama were you employed in a certain period of time, ama how did it go?
I got employed. I got employed because
You've ever been employed? A 9 to 5 job?
9 to 5 ilikuwa ni working around the clock. Unaweza work overtime, unaweza work less time, but it was tuseme it was
So it was not limiting your creativity.
haikuwa ina limit creativity, but you have to go out of your way. Mi ni ule jamaa nikiwa na goal nataka kuiattain, but kunaweza kuwa na obstacles nyingi on the way.
Then why did you?
Like kuna watu wanataka kufanya amount of kazi inaweza fanywa in 2 days, yeye anataka kuifanya in a whole month.
Oh yeah.
Wakati mimi I believe ukifanya kazi in 2 days naweza jump to another work, ni complete another task.
So you're talking about where you were employed.
Hiyo nilikuwa employed. So mimi nilikuwa najua kama leo naweza attain hii target, inamaanisha nitado more tomorrow. But juu watu, the future is always unpredictable. Mtu anataka tuifanye constant to save for the next month.
Oh yeah.
Yeah, ndio ili boss akikuuliza unamwambia, hao walikuwa my colleagues, ndio boss akikuuliza unamwambia, "Ah, kesho iko." Unajua uko na backup, unasema hii kazi, hii target nilikuwa nifanye na submit kama
So what was frustrating you for you to quit your job and go into business?
juu first of all ilikuwa ina limit creativity yangu juu haikuwa, ilikuwa ina limit in this way, inanipea free time, but mimi ni goal oriented.
But you said it was not limiting. Oh yeah.
Mimi ni ule mtu goal oriented. Ukinipea kazi, hata kama ni nini, nataka kuifanya within hiyo duration, nimalize yote, ni complete.
Like,
But sasa unaona hiyo sitapata time ya kufanya vitu zangu, haujani limit, basi sitapata juu niko goal oriented, nataka kufanya hivi better na better, ni create network.
Okay, let's go to Esther. So after you finished campus, did you get a 9 to 5 job? Did you go into employment?
I never, yeah, I went to employment as an actor. I acted set books for a group for a period of 3 months.
So like every day you had to be, what do you call the theater? Is it called theater?
We went for rehearsals for about a month.
Like every day you have to be there.
Yeah, except on Sundays because of church. So after rehearsing, we traveled to Kisii. That's where our shoes were. So we stayed there for the whole term. It was, I think, from March to, yeah.
So you didn't, so acting was Was what you did after school, and it's something that you're still pursuing right now. So you didn't quit it. It's something which is still on the table for you.
Yeah, I got into acting when I was still in campus.
And right now you're still doing it, right?
Yeah, I'm still doing it, but
How are you juggling between your business and acting at the same time?
Right now I'm concentrating more on my business.
Yeah. Your business. Oh, yeah.
Yeah, because it's just starting to grow. Then after I've been
Msaada.
Ti business za haga. Unajua nasikika, eh?
So right now I'm concentrating on my poultry farming. Yeah, but I'm also looking for acting gigs, which if I find it's a bonus for me, since I don't think that time is an issue because yeah.
So for those maybe the people out there who wants to, would you advise, sorry, would you advise someone to quit their job to go into business? Because a lot of people who see like, oh, huyu mtu amefanya hizi mabusiness, anaingiza do mob, even in a day anaingiza 70K and me I'm here, I'm only making 20K per month. How would you advise such a person who wants to quit their job just because they've seen Moses anaingiza 70K per day?
First of all, business is not cut for everyone. Usikuje ukajitoa job eti unataka kufanya biashara just because umeona friend yako anapata do. Lazima ukuwe na passion, ukuwe na haja ya kufanya biashara. Huwezi toka tu ufanye biashara. Kitu ya pili, there are a lot of successful people wenye wako na biashara na wako still employed. Unafaa kujua pali una fall. Na kuna wale watu hawezi juggle mbili. Juu anaweza pea time yake hii more alimit. Ndio maana unaonanga kuna watu wengine they better quit hiyo wakuje ndio focus on it.
Yeah.
Kuna watu hawezi juggle mbili.
So like they usually say the people who are just good in 9 to 5 job and the people who are good in business.
Yeah, they just kuna watu tu wako na managerial skills but not good business people.
Oh yeah.
Not good business people.
Oh.
Akikufanyia job anaweza handle, anaweza kubringia a lot of revenue. Ndio maana unasikia mtu alikuwa akifanya job, alikuwa anaishi maisha poa, but when ali quit job kuingia biashara, vitu zilianza kugo under juu biashara ikawa na make nini juu unaweza kuwa na managerial skills but hauna customer relation skills, hauwezi handle employees wako vizuri, hauna human resource skills.
Yeah. Yeah.
Biashara ni versatile, usiende tu because of profit.
Because nimeona Moses anaingiza 70K per week.
No.
Na mimi niko hapa napewa tu 15K.
You want to try?
Haiwezi.
Hiyo ni kuwa na crowd mentality. Hiyo ni kuwa na crowd mentality.
Yeah. And a lot of youth wako na hiyo shida sana.
Hiyo. Na hiyo ndio shida juu mtu anataka aingie leo apate biashara. Ukiangalia Forbes list, ukiangalia top 10, mtu pekee najua young hapo ni Mark Zuckerberg juu ya company, but those people are over 50.
Yeah.
Wengi wao they are over 50. So ndio business yako igrow ina take time. Lazima itake a good amount of time. Ndio first of all ulearn discipline ya pesa. Juu saizi nikipata pesa naweza iblow vibaya sana. Nikipata pesa mob naweza iblow vibaya. But nikiwa mzee najua priorities zangu pali ziko. But kwa youth unajua priorities bado hauna priorities.
So as we wind up, what's any other thing that you'd want to add on as per the topic we've heard of today?
Watu wa take good amount of time kufanya research.
Create connection, create those connections.
Good, good, good amount of time. Usi just jump into because you have money. Don't do business because you have money. Juu mtu a guy can start with 3,000, make billions. You can start with a billion and go back to 3,000.
Esther?
Okay, another thing when you're starting a business, it's always good to have a company in case you want to
What do you mean it's always good to have a company?
do your business, in some other place. It's good when you're going to introduce yourself or to ask for some financial help, you have to present yourself, you have to have like a company name that you can use.
You have to register, consider registering your company also.
Yeah, register it.
But as venye tumeongelea about registering your company, wacha tumalizie na hii point. How has your business been in this government of ours, the government of Kenya? Biashara yenu imekuwaje? Tukimalizia.
Biashara ni poa. Biashara juu at the end of the day
Mnasumbuliwa na KRA nini nini?
wewe lazima see you find the amount of returns wewe unapata ukiwa genuine. Ukiwa genuine in what you are filing, hautawahi kuwa na shida na gava. But kama una hide whatever you are making, at the end of the day utakuwa na shida throughout na gava. So if you don't pay taxes, don't expect roads, don't expect shule, usi expect hospitals. Hawezi kuja uka blame gava haifanyi vitu na wewe mwenyewe contribute kwa nini.
Alafu ukipata ina uki make ends meet, ni vizuri ku give back to society.
Oh, yeah.
Not in a major way. Watu wanadhaningi ku give back in society ni kujenga shule. You can just help ule jamaa kwa pale. Ukipata mlemavu, ukimnunulia hata crutches, that is giving back to society.
Exactly. Hata ukipata na mtu pale mnunulie lunch.
Yeah.
Thank you so much, guys, for watching, and thank you so much for participating into this talk show of today. And nini?
The conversation still continues.
Subscribe.
Oh, thank you so much, guys, for watching, and the conversation still continues. Make sure to subscribe, like this video, and also share, and see you guys on my next talk show as we'll be talking about love in Nairobi. Get tuned. And as in your socials, where should we find you guys? Where can these people find you?
Mrs.
Maybe those people want some mentorship. Do you guys offer mentorship?
Mentorship.
Yeah.
For now I'm growing.
You're growing right now.
For now I'm growing.
You're still fresh in the industry.
Says mentor, I can just give you advice, but I cannot put you under my wing.
So what? Okay, where can they find you for you to give advice? Wanaweza kukupata wapi wapatie your advice?
Kwa simu.
Kwa simu?
I don't believe in social media.
So we'll give your number.
Utapata a lot of jokers.
Okay, we leave his number under the description box below. And Esther, where can we find you? Do you have any socials?
Yeah, I'm on Instagram, Ongori B. Yeah.
You're only on Instagram.
Yeah, I'm only on Instagram.
And I'll link her Instagram handle under the description box. And see you guys. Thank you so much for participating. I love you. Till next time.